Taifa Stars imeshinda goli 2-0 dhidi ya Burkina Faso bwana, mchezo ambao kabla hujaanza ulikuwa unaonekana kama ni mgumu hivi kwa Taifa Stars, lakini imani kubwa ya Watanzania, tumekuja hapa tumeshuhudia mbungi na mbungi limepigwa kweli kweli. Pengine naweza nikasema hii ndio Taifa Stars ya kizazi kipya bora kuliko zote.
Taifa Stars iko vizuri. Yeah, iko vizuri lakini pia na uongozi uko vizuri. Na benchi la ufundi na makocha wako vizuri. Ndio maana tunapata kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nasifia pande zote. Wachezaji wetu walipata utulivu mkubwa, walipata sehemu nzuri ya kujiandaa kufanya maandalizi. Lakini pia sisi ligi yetu ni ya tano nafikiri kwa ubora Afrika. Kwa hiyo kama ni ya tano kwa ubora Afrika, kwa wachezaji wa ndani maana yake sisi tuna wachezaji wazuri kuliko timu nyingi sana Afrika. Kuna timu ambazo tukutana nazo zikatusumbua tukasumbuana nazo. Na hiyo nadhani ni fainali, nusu fainali. Lakini kwa hizi zingine ni kwamba tunaweza kupambana nazo vizuri. Sisi tuna wachezaji wazuri. Ukiangalia leo huu ndio ulikuwa mchezo mgumu kwa kikawaida ukiangalia kwa bila kuingia uwanjani kwa macho ya kawaida. Huu ndio ulikuwa mchezo mgumu zaidi kuliko yote kwenye kundi, kwa sababu ukiangalia Burkina Faso ni timu nzuri, ni nchi ya mpira, ina wachezaji wazuri. Ni lazima tu ingetusumbua, lakini mimi nilikuwa naamini kwa sababu nina damu ya Tanzania, nina damu na Taifa Stars. Huwa anatoka jasho jingi naposhangilia Taifa Stars. Nilijua lazima tutashinda. Kwa hiyo mimi furaha yangu ni kubwa kwa sababu nilikuja na matokeo mfukoni na nimeyapata. Nilivyotaka timu icheze ndio imecheza. Kwa hiyo kwangu mimi ni furaha kubwa sana kuona timu ya taifa Tanzania imeshinda.
Okay. Man of the match leo amekuwa Feisal Salum Fei Toto. Pengine tunaweza tukasema amedeserve kwenye kile ambacho amekivuna leo.
Fei amebadilika, amecheza mpira mzuri, mpira mkubwa, lakini pia mchezaji mwingine alobadilika Sopu amecheza mpira mkubwa, amecheza vizuri. Nado amecheza mpira mkubwa, amecheza vizuri. Kagoma leo ndo nimeamini Kagoma anapiga mpira kwa sababu namna alivyocheza mpira pale nyuma, amecheza mpira wa maelekezo, amefuata maelekezo ya walimu vizuri. Tumeweza kupata ushindi mzuri bila kupoteza kuruhusu bao. Kwa mimi nikiangalia kwa hizi timu tulizonazo kwenye kundi, Tanzania tunaweza tusiruhusu bao hata moja. Kwa sababu kushoto una Zimbwe, kulia una Kapombe, una Baka, una Jobu, pale na Mudasiri, huku na Kagoma, pale na Faisali. Hapo ni eneo la nyuma na kiungo. Huku mbele una Sopu, una Mzize. I say, unadhani ni nani anaweza akaisogelea timu ya taifa? Ni nani anaweza akashinda mbele ya timu ya taifa? Kwa sisi Watanzania wenye imani kubwa na timu ya taifa, leo tumefurahi. Lakini Watanzania wenye imani ndogo na timu ya taifa, leo hii wamerudi wana maumivu makali sana. Wameumia kwa sababu kuna watu walitarajia labda timu ingepoteza. Kuna watu mchango wao ulikuwa mdogo kwenye kiimani, lakini timu ya taifa imewakumbusha kwamba hii ni timu ya kwetu sote. Kwa hiyo ni lazima tuungane, tunarudi pale pale. Lazima tuungane tuweze kuipambania timu ya taifa ili iweze kupata mafanikio. Tanzania ikishinda, Watanzania wote tumeshinda. Timu ya taifa ikishinda, ni Tanzania imeshinda. Kwa hiyo mimi niwapongeze wale watu ambao wamefanya kazi kubwa kwenye hamasa, Christina Mwagala, lakini pia Ahmed Ally semaji amefanya kazi kubwa kuhamasisha timu imeweza kupata ushindi, mashabiki walijaa na wengine ambao hatukupata nafasi hiyo. Naomba tu tuendelee kuhamasisha kwa pamoja ili timu yetu ya taifa iweze kuchukua kile kitu ambacho tunakitamani siku nyingi.
Okay.
Yeah.
Bwana, kuna mchezaji pale ambaye inaonekana kama ana vinasaba vya udiaradiara hivi. Golikipa Burkina Faso yule mtu sana yule. Ikitokea kama kaushauri fulani hivi unakatoa kwa Engineer Hersi pale bwana, mwangalie kwa jicho la pili huyo bwana.
Hapa naona ni kazi ya meneja huyu.
Bwana meneja umesikia? Ukiona chuma kile?
Masuala ya scout niko hapa. Na mimi sasa hivi nishavisha kabisa mimi ndo mtu wa scout sasa hivi. Na ndio maana nimeungana na watu ambao wamemchagua kwamba man of the match ambao ni Feisal Salum, nimeungana nao. Hata kama ningekuwa mimi naibua vipaji ningeanza naye. Kwa upande wa golikipa wa Burkina Faso kikweli ana kitu. Ana kitu, lakini wachezaji wangu wamefanya vizuri zaidi na umeona chuma mbili zimeingia.
Bwana, tukimtoa Feisal Salum man of the match, mchezaji gani ambaye amekuvutia leo Taifa Stars?
Mimi niseme kweli Jobu amefanya vizuri zaidi. Jobu amefanya vizuri. Kikweli ukiangalia timu ya taifa inafanya vizuri yote. Lakini kwa sababu umeniambia mchezaji mmoja, naweza nikaungana nao walio Waliomchagua Faisal, lakini pia ukiniambia nizidishe tena mmoja mwingine nampa Jobu.
Okay.
Yeah, amefanya vizuri sana. Ukitoka hapo nampa Kagoma. Fanya vizuri zaidi. Yaani mimi niseme kikweli tunasema timu ya taifa yote imefanya vizuri. Na ukiangalia mchezo jinsi ulivyo wote, timu ya taifa imebadilika sana. Ndio maana tunasema kuanzia leo ile kichwa cha mwenda wazimu tumekifuta rasmi leo kwa sababu chani tunabeba.
Asubuhi tu.
Tunachukua chani asubuhi kwa sababu umeona mechi yetu ya kwanza ya ufunguzi ambayo kuna watu walikuwa wamekaa nyumbani wapo kwenye runinga wanaangalia, mioyo imekata tamaa, lakini naamini baada ya mchezo wa leo tarehe 6 tunaungana nao hapa. Tarehe 6 tutakuwa wote.
Kwa mchezo huu uliochezwa leo huu bwana Makame, ni kama tumewafukuza hivi Senegali, tumewaogopesha.
Ni kwamba timu nyingi za Afrika zitatishika sana kwa sababu Tanzania imebadilika, imepanda kisoka. Hii ni kwa sababu ya uwekezaji mzuri kwenye ligi, udhamini mzuri, na viongozi wazuri ambao wanaendesha ligi, kuweka mikakati mizuri ya wachezaji kutambua thamani zao, ndio inapelekea sisi kuwa bora mpaka kwenye timu ya taifa.
Okay.
Ubora huu tunauona haujaja kwa bahati mbaya. Tunacheza kwenye ubora mkubwa sana. Kwa hiyo iwe Senegali, iwe Morocco, iwe Algeria, nadhani timu zote zinazokwenda kucheza na Tanzania sio kama zitakuwa zinaenda kucheza na timu mchekea. Wakati huo nawakumbusha watu kwamba na AFCON tupo. Usha tumefuzu na AFCON. Na hatukufuzu kinyonge. Tuweza kuwapiga wakina Guilasi hapa. Guinea. Kwa hiyo sio timu ya kuja kucheza kwamba naenda kuokota point. Hapana. Ni timu ambayo ili uifunge lazima uwe na mikakati mizuri uweze kushinda.
Bwana, tumewataja wote hapa, hatujamuimba Hemed Suleiman Morocco bwana, hatujamuimba hata kidogo, hatujamsikia jina lake.
Ni kocha. Ndio maana tukasema tunapongeza benchi la ufundi. Maana ukisema benchi la ufundi pamoja na kocha. Kocha amefanya kazi kubwa kuwaona wachezaji, kuwachagua, lakini pia namna ya kuwatumia kiwanjani. Anafanya kazi nzuri sana. Juma Mgunda, Julio Kiwelo pale, kuna Hemedi Suleiman, Morocco, anafanya kazi kubwa sana. Hafanyi hivi vitu kwa bahati mbaya, anafanya kwa uwezo, kwa sababu ameweza kuipeleka timu AFCON, lakini mpaka sasa timu iko chani ya taifa na anafanya vizuri. Tumeshinda mchezo wa kwanza.
Na hiyo yote kwa sababu wameaminiwa. Mimi niseme kiukweli kwamba makocha wazawa endapo kama mtawaamini wanafanya vizuri zaidi.
Wana kitu.
Mmeona kwamba hapa huyu leo Morocco kama anapewa timu yoyote ya ligi kuu na akaambiwa sajili wachezaji wako unaotaka wewe na hii timu panga unavyoweza wewe, anafikisha mbali kuna timu hiyo.
Okay.
Pia Julio hivyo hivyo akipewa nafasi anafanya. Ukienda kwa Mgunda hivyo hivyo. Kwa hiyo ni makocha ambao kikweli wana kitu, na ndio maana umeona kwa timu yetu wamechagua wao. Sawa, wachezaji bana mtaka fulani kwa nafasi hii. Hii nafasi nataka hawa. Na leo kikosi wamepanga wao, hawajaingiliwa na mtu yoyote. Na umeona tumefanikiwa fanya vizuri. Kwa hiyo wakiendelea kuaminiwa hivi, haina haja sisi, haina haja kutafuta.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba Morocco wanatosha.
Kwa Taifa Stars kweli, kwa sababu Taifa Stars unajua haina pressure. Taifa Stars watu wanaruhusiwa kucheza. Anaambiwa bwana tembea, angalia, fuatilia nani unamtaka, nani anamtaka, nani anamhitaji kwa wakati gani. Umeona walioitwa wote wamefanya vizuri na kila hamna mchezaji yote amemwangusha. Kwa hiyo Morocco na mechi lake la ufundi na wachezaji wanatosha kwa sasa.
Bwana, neno moja tu kwa wachezaji wa timu ya taifa, Taifa Stars.
Ya, mimi niwaambie sisi wa Tanzania, sisi macho yetu ni kwao. Na sisi tumewapa deni wachezaji wetu.